10 Agosti inawahusu wale wote ambao wapo far from home wakiwa wanapambania hustle zao kama Spider-Man. No free lunch in Dar es Salaam, you better watch your back. Kama unaendesha kwa sasa hivi wewe ni Dar au mkoani, au unasafirisha mizigo kutoka Dar kwenda mikoani au nchi jirani kutokea nchini Tanzania, tunasema drive slow homie, taratibu, sio na haraka, vitu vitakwenda kwenye flow. Leo ni siku ya mnyama Simba duniani, unajua eh? We kama umepata nafasi ya kuzaliwa siku kama ya leo, naamini unakwenda kuwa na spirit ya Simba, presence ya Simba kwenye maisha yako, mapambano yako ya kila siku, na vitu vitakuwa vimekaa kwenye line. Hongera sana ambaye umezaliwa siku kama ya leo, siku ya Simba duniani. Na nikukumbushe kwamba leo ni tarehe 10 mwezi Agosti mwaka 2026. Unashare birthday na Bernardo Silva. Congratulations, feliz cumpleaños tunasema. Karibu sana kwenye Crown Sports International. Naitwa Rich Kiza, Mr. Body Fains. Tayari nishafika hapa. Yuko George Magunga, yuko Evans Evodius, lakini pia yuko Kavyo Nasiri. E bana, mambo vipi?
Fresh.
Michango hamjatoa nyie
Michango ya
ya kumnunua X Factor?
sasa hiyo si inahusu wenye klabu yao kaka. Ingekuwa na interest na hiyo club ningechanga. Sina interest na hiyo club.
Kweli eh?
Mimi naichangia Arsenal tu kaka.
Hauna interest na klabu yote ya Tanzania?
Hapana, sina interest na club yoyote. Kwani kwangu tu wenyewe kuna club na sina muda nayo. Sembuse ambazo nimekuja kuzikuta hapa kaka.
Mkoani? Ah, kwani Simba na Yanga umezikuta da?
Mimi
Si menani tu, yani?
chimbuko lake si huku. Ingekuwa imetokea Songea huko tungesema. Haijatokea Songea, haijatokea popote, ni hapa hapa. Kwa hiyo mashabiki, wanachama wa vilabu vyao, hii ndo nafasi ya wao kuchangia vilabu vyao na kuona kile ambacho wanakihitaji kinatokea. Kwa hiyo kwangu mimi sina la kuchangia zaidi ya maneno.
Okay. George Magunga, habari yako ndugu yangu?
Salama.
Umekaaje?
Vertical.
Asante sana Wiz Willy, asante sana Young Life and Njombe TZ. Okay. Asante sana Ayub Zuberi, na kushukuru sana Ngoni Baba Shop, Roster Boy tayari nimekuona hapa vizuri. Shamt Abdallah, Richard Charles. Jamani, sasa hivi ni muda wa international, sitaki kuona message yote ambayo inahusiana na masuala tena ya kuchangia. Tafadhali sana ili tusichanganye message hapa. Kwa hiyo nafikiri tumeenda sawa. Sasa jamani, Afrika kuna vitu vingi, lakini la kwanza George ni kuhusiana na AFCON ya wanawake. Nikisema AFCON ya wanawake sasa ndo AFCON. Kuhusiana na AFCON, michuano ya Afrika ya kuchukua ubingwa, ya kugombea ubingwa wa Afrika kwa upande wa wanawake.
Yeah.
Ilikuwa ni hatua ya robo finali last weekend, na tumeshuhudia baadhi ya timu zikienda hatua ya nusu finali ikiwemo Algeria, Malawi, Morocco, bila kusahau Cameroon. Akina Michelle Alozie ya Nigeria jana walipoteza goli 1-0. Lakini wakati huo Malawi wakifanya comeback na kupata ushindi wa goli 2-1. South Africa wakipoteza mbele ya timu ya Morocco, lakini katika namna isiyokuwa ya kutarajia timu ya Ivory Coast pia nao walipoteza goli 2-1 dhidi ya timu ya Algeria. Mechi ya Algeria na Ivory Coast mechi ambayo nilifuatilia kwa sababu ndio timu ambayo ilitufunga katika mechi ya mwisho kabisa ya group stage group B, na kiukweli Ivory Coast walifungwa katika namna ambayo mimi sijapenda. Kwanza magoli yote mawili ambayo walifungwa George, hayakuwa magoli ambayo of course yalikuwa ni golazos tunasema, yani yalikuwa ni magoli mazuri, lakini goalkeeper kuna namna alitakiwa kufanya bora zaidi.
Yeah.
Lakini pia penalty ambayo waliipata, licha kwamba walikuwa watu 10 uwanjani, pengine ungepata lile goli lingekuwa goli la pili katika mchezo ule, hata pengine goli lingerudi ingekuwa hata 2-2, lakini wamekosa penalty katika nyakati muhimu na wanakuja wanapoteza.
Of course. Yeah.
Hebu tujaribu kuangalia michezo yetu tukianzia mchezo huu hapa.
Yeah, unajua tulizungumza hapa kwamba ilikuwa ni Ijumaa tukafanya tathmini ya karibia michezo yote ya ambayo ilibaki ilikuwa inaelekea kuchezwa hii michezo ya robo finali kwenda hatua nusu finali. Nikakwambia timu nyingi katika kipindi hiki, timu nyingi ambazo zinakuwa na faida ama zinaweza zikapata matokeo ni zile timu ambazo hazina ubora peke yake, bali ni timu ambazo zina muunganiko mzuri kiutendaji.
Sure.
Lakini pia ni timu ambazo zina watu ama zina wachezaji viongozi uwanjani ambao wanaongoza kwa vitendo. Na nikakwambia ukiangalia uwekezaji unaofanyika kwenye hizi timu za wanawake, kwa asilimia kubwa sana zile timu ambazo zilikuwa zipo kwenye spotlight sasa zinaelekea mwisho, na kuna namna watu wamesinzia, wanashindwa kutengeneza ama kuzalisha upya wachezaji ambao watakuja kuibeba ile project ambayo wamekuwa nao kwa miaka mingi. Watazame Nigeria, hao ndo mabingwa, wamechukua ubingwa mara nyingi zaidi, mara 10.
Lakini sasa hivi hawapo.
Yes.
Unajua kwenye hizi timu ambazo zimebakia hapa kwenye hii hatua ya nusu finali ni timu moja tu ambayo angalau ina rekodi nzuri, Morocco wamecheza fainali mbili, 22 na 24.
Mbili.
Lakini ukiwatazama hawa Malawi ndio ilikuwa WAFCON yao ya kwanza. Na timu zilizofuzu hatua nusu finali ndio timu ambazo zitaenda kucheza michuano ya kombe la dunia.
Yeah.
Kwa Malawi unaona wana nguvu uwanjani kwa sababu wakina Chawinga wapo ndani ya timu. Of course tunawataja sana wakina Chawinga kwa sababu ndo kama watu ambao wanaibeba ile timu.
Of course hata mechi ya juzi Chawinga yule mdogo ndo alifunga.
Unanielewa?
Temwa.
Lakini ile timu nafikiri hawa ni watu ambao wanaongeza morali na hali ya upambanaji. Lakini wana affect timu kwa asilimia kubwa sana kiutendaji. Watu wanaamini wana mtu kwenye timu ambaye anaweza akawafungia goli moja. Kwa watu 9 au 10 wapo tayari kuzuia kwa sababu kuna mtu mmoja anaweza akaweka goli moja kwenye wavu. Lakini pia watazame Algeria. Algeria ni timu ambayo haina historia nzuri kwenye michuano kama ilivyokuwa Morocco au Nigeria au Equatorial Guinea, lakini na wenyewe ndo tayari wameanza kuamka taratibu.
Yes.
Hiyo mechi ambayo unaizungumzia wewe ni mechi ambayo of course Cote d'Ivoire alikuwa na uwezo wa kufanya kitu cha ziada kwa sababu timu nzuri wanayo, lakini nafikiri Algeria mimi nilikuwa naamini bado wanaweza waka qualify kwenda hatua inayofuata. The same kwa South Africa, nilikwambia mechi ya South Africa na Morocco, nilikwambia South Africa ni ngumu kushinda mechi mbele ya Morocco kwa sababu South Africa kitu ambacho kinawatesa ni balance ama usawa umri kwenye kikosi chao. Effect inayojitokeza kwenye hiki ninachokizungumza ni kwamba kutakuwa kuna kutofautiana katika matumizi ya nguvu na nishati, nishati ya mwili na nishati ya akili. Nilisema kwamba South Africa wamekuwa na timu nzuri, lakini imefika mwisho, wachezaji wengi ni kuanzia umri wa miaka 28 na kuendelea. Unaenda kucheza na Morocco ambayo wao kila mwaka wana sura mpya kwenye timu yao. Kwa nafikiri wapo sehemu nzuri, timu zote ambazo zimefika kwenye hii hatua zimedeserve kufika hapo, lakini sijajua kuna shida gani kati ya Morocco na Senegal, kwa sababu karibia kwenye mashindano yote haya mataifa yamekuwa yakikutana.
Yakikutana.
Si mashindano ya vijana, si mashindano ya timu kubwa, si mashindano ya wanaume, si mashindano ya wanawake.
Ya wanawake.
Mfano kwenye ile African Schools, yale mashindano yale walikutana watu Senegal na Morocco. Kwenye AFCON ya under 17 wamekutana Senegal pamoja dhidi ya Morocco. Kwa wanawake tena, kwa wanaume walicheza fainali. Kwa kuna bato nyingine imejitengeneza kwenye bara la Afrika, ama kuna dabi nyingine ambayo imezalishwa kati ya Senegal dhidi ya Morocco. Na hata ukiwatazama hivi ni watu ambao wanajiona kama wao ndo washindani wakuu zaidi.
Ni kama kwenye UEFA tu Man City na Real Madrid.
Kwa na Madrid. Yeah, kwa nafikiri ni kwa watu ambao wanastahili pongezi zaidi kati ya hizo timu nne ambazo zipo hapo. I think Malawi wana deserve credit zaidi kwa sababu hakuna mtu alitarajia kama watafika hapo walipofika, na huenda wakafanya vizuri zaidi ya hiki ambacho wamekifanya sasa hivi.
Sana sana sana. Kabisa, wakipata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Ghana, na kwenye hatua ya nusu fainali sasa ndio tunaenda kuona nusu fainali nzuri kati ya timu ya Algeria dhidi ya Malawi, lakini Morocco dhidi ya Cameroon. Kiukweli mechi ya Cameroon na Nigeria, yule goalkeeper wao alifanya save nyingi sana. Na yani kama sio yule kipa kiukweli.
Ndio alichukua man of the match, a woman of the match.
Yule ndo kawabakisha watu kwenye mchezo.
Alichukua woman of the match.
Alikuwa na performance bora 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 sana. Baada ya kupata bao, sidhani kama ulifanya shambulizi lingine la kushtukiza au shambulizi lingine bora. Ni kama Nigeria walikuwa bora zaidi, lakini goalkeeper alikuwa kwenye ubora mkubwa sana. Sasa Evans, turudi hapa hapa Afrika. Kuna baadhi ya, unajua kuna baadhi ya mashirikisho na mataifa yako nyuma ya Infantino, eh? Kwa maana kwamba kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027 ambao utafanyika Rabat nchini Morocco.
Yeah.
Na CAF kupitia Rais Patrice Motsepe, wao pia wamesema kwamba wapo nyuma Infantino, na baadhi ya watu hawataipenda hii, lakini kama rais au shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika lenyewe liko tayari kumback au kuwa nyuma ya rais wa sasa wa FIFA ambaye anaonekana anapigwa vita sana. Hii inatoa tafsiri gani?
Hii inatoa tafsiri ya Infantino anarudi madarakani. Kwa sababu unajua idadi ya watu ambao ni wanachama wa FIFA, sehemu ambayo ina wanachama wengi ni Afrika, ina wanachama 54.
55. 54. Yes.
Kwa hiyo ukiangalia wanachama 54 kama wanakuunga mkono kwenye kura ambazo unatakiwa kuwa nazo ni kura 106 hivi, wewe umeshinda kwenye kura 200, na ukiwa na kura 106 tayari una kura 54 ambazo hazina kipingamizi. Ukienda CONCACAF tayari amepata watu zaidi ya mataifa 10 kule, watu wanasema huyo tunamtaka. Ukija Amerika Kusini kuna watu wanamuunga mkono.
Tena Argentina.
Ukienda Asia kuna watu wanamuunga mkono. Kwa hiyo uwezekano wewe kushinda nafasi ya urais ni kubwa. Yaani na kama unaiwini Afrika, shughuli imemalizika. Kwa sababu ukiweza kupata wanachama wote 54 wakisema ndio, we hakuna kingine ambacho unasubiri. Kikubwa ni namna ambavyo anaweza kupambana na mataifa ya Ulaya ambayo yana nguvu, yana ushawishi. Kwa sababu najua Afrika kwa nini imekuwa ni rahisi wao kukubali. Kumekuwa kuna funds nyingi sana zinatoka kwenye mpira wa Kiafrika, kwenye maendeleo ya mpira wa Afrika. Na ambaye amekuwa na engineer hivyo vitu ni Infantino. Tumeona amekuwa na ziara nyingi sana Afrika, na ni kwa sababu ya hiyo kutaka kuendeleza mchezo wa mpira miguu. Kwa hiyo watu wakipima wanaona huyu mtu amefanya vitu vingi kwa sababu ya ukuaji wa mpira wa Afrika. Kwa hiyo tusimuunge mkono, kwa sababu ambaye anaendelea yeye mwenyewe anachungulia, anaona kabisa huu mchongo hatutoboi, acha tu niachane nao. Na ukiangalia watu wengine wamesusia hata kushiriki mashindano ya FIFA, wanataka waachane na hizo biashara. Kwa hiyo kwa Afrika wao kuna kitu wameona ni faida kwa upande wao, wameamua kumsupport. Lakini mataifa mengine watu wanasimamia kwenye misimamo yao. Kwa hiyo kwangu mimi inanipa tafsiri kwamba Infantino inawezekana 2027 akarejea kuwa rais wa FIFA.
Sababu kubwa sana ambayo amezungumza Rais Motsepe ni kwamba Infantino ameitendea mema sana Afrika tangu amechukua kiti cha urais mwaka 2016. Na kama mtu amewatendea wema kiasi hiki, kwa nini msimuunge mkono? Hiyo ni sababu ambayo ameitoa mwenyewe rais. Wewe unalizungumziaje hilo Cavion, na unadhani ni kitu bora? Wewe kwanza kwa upande uko upande gani? Unatamani arudi tena madarakani 2027 au unafikiri ndio muda wake umeisha?
Katika kitu ambacho nimejifunza linapokuja kwenye swala la soka, sasa kwenye upande wa viongozi, mashabiki na hizi federation. Unapokuwa president wa FIFA alafu tayari kunakuwa kuna dividends, watu wamegawanyika, kunakuwa kuna nafasi finyu sana wewe kurejea. Either wewe unatokea barani Ulaya unagombania hicho kiti au popote pale duniani, nafasi inakuwa ni finyu sana. Na at the end of the day hizi kura ni siri mwisho wa siku. In Africa hapa tunaweza kusema kwamba CAF tutakupa, watu wote tumekubaliana kwamba tutakupa, lakini at the end of the day haujui mashirikisho mengine itakuwa vipi, kwa sababu bado tunasema kwamba campaigns za chini kwa chini zinaendelea. Nikija kwenye swali lako, in terms ya funds ambazo wamezimwaga Afrika, mwendelezo ndo changamoto. Mimi nitaanza kwenye swala zima la African League, African Football, ile AFL, kwa sababu alitoa support kubwa sana.
Football League, AFL.
Idea ilikuwa ni ile ya Super League ikaja kwetu. Baada ya pale ilifanyika mara moja tu, then from there what happened, shindano likapotea, structure nzima ya mashindano, kwa sababu alisema kwamba zitaanza timu 8, tuta extend zitaenda 16 mpaka 24. Baada ya hapo jambo zima halionekani. Kwa hiyo changamoto imekuwa ni mwendelezo. Jambo pesa zinakuwa injected, zinaingia, lakini issue kubwa imekuwa ni mwendelezo. Ndio hapo sasa alarm inapokuja. Kwa nini mambo yanakosa mwendelezo?
Lakini ujiulize kwa nini labda issue ya Football League haikuendelea. Ushawahi kujiuliza kitu kama hicho?
Yeah, nishie kujiuliza.
Ulipata majibu gani kwenye kichwa chako?
Cha kwanza ni ratiba. Yaani mimi kabla tujaanza kudive kwenye vitu vingine vyote, cha kwanza ni ratiba. Kwa sababu ligi zetu pia za Kiafrika, Afrika ligi, jinsi zinavyoisha, huyu kamaliza mwezi wa 6, huyu wa 5, huyu wa 8, huyu anaanza ligi mwezi wa 8, yani kila mmoja na staili yake. Hiyo moja. Watu hawajacheza qualifiers za kwenda kwenye hatua ya makundi. Haujui mnamaliza vipi ratiba. Kwa hiyo hata kuna ile idea ya kuweza kuextend, tunasema kwenye upande wa kuongeza team ilikuwa ni ngumu pia. Lakini pia ni kwa namna gani watu watadistribute hizo funds. Hiyo ilikuwa ni swala kubwa ambao pia walikuwa wanalizungumzia. So kwenye upande wa mwendelezo iko hivyo, lakini yeye kurejea bado, yani bado mimi sio wazo zuri sana kuweza kurejea kutokana na influence ambayo ilikuwepo. Soka tunasemaga kwamba soka ni mchezo ambao unapaswa kubaki kwa watu wenye mpira wao. Zinapoanza kuwa unakuwa influenced na wanasiasa ambao ni wafanyabiashara. Nazungumza ule upande wa West ambapo Donald Trump ndo anatokea kidogo, imani watu wanaanza kupoteza, kwa sababu ilikuja issue ya kwamba anataka kuuza hisa za FIFA kwa watu ambao ni non-football related. Na mtu akishaweka pesa yake siku zote unafahamu kwamba
Lakini pia sometimes watu wanapenda kutest vina vya maji. Kwa sababu hata hilo swala la African Football League, nafikiri Football League
Hilo jambo la African Super League lilifeli.
Lilifeli kwa sababu lazima uiue Champions League.
Lilifeli. Yeah, na sio kuiua. Lilifeli kwa sababu Afrika tulitumika kama chambo tu.
Yeah.
Tulitumika kama chambo kwamba ngoja tuje tujaribishe tuone itakuwaje, kwa sababu kuwathibitishia mataifa ya Europe kwamba ile
Si ndio kutesti kina cha maji. Yeah.
Jambo linawezekana.
European Super League inawezekana. Lilifeli ile jambo kwa sababu ya muundo wake ulikuwa ueleweki. Yaani vigezo vinavyofanya watu washiriki ni vipi? Pesa inatoka wapi?
Yeah.
Unanielewa? Lakini ingetengeneza difference in economy, utofauti kwenye eneo la uchumi, kwa sababu yale mashindano wanaoshiriki wanazidi kupata, wasioshiriki hawapati.
But yeah.
Okay, sawa. Nafikiri ndo hicho. Kwa hiyo wewe
Mimi kwangu it's a no, simpi kura. Kama ningekuwa napiga kura mimi binafsi ningekuwa namchinja Gianni Infantino. Yeah.
George unampa kura Infantino kwenye uchaguzi ingekuwa kuna huo uwezekano wa yeye kurudi kwenye kiti cha urais.
Yeah, itategemeana na shindana na nani, kwa sababu
Kuna Ceferin ambao UEFA wanataka kumteua, lakini pia Nasser El Khelaifi.
bado hajampitisha
Nafikiri ndio wako wagombea watatu.
kati yao watatu.
Wako watatu. Kuna mmoja ambaye ni mmiliki wa ligi ya Warsaw ya Poland.
No.
Kwa ni watu watatu ambao wanataka kuwapeleka kwa ajili ya kushindana na Infantino. UEFA kama UEFA.
Ningesikiliza sera zao. Siwezi kumhukumu Infantino kwa sababu ya mawazo ambayo bado hajatekelezwa.
Lazima utakuja na sera ambazo ni against Infantino ili ninyi muwachague. Na nafikiri pengine hata UEFA jinsi ambavyo wameangalia ni kwamba wameona okay. Tumeona jinsi ambavyo Infantino anafanya pale, I mean Nasser El Khelaifi anachofanya pale PSG. Ceferin tayari ameshaongoza shirikisho la UEFA.
UEFA
Huyu jamaa mwingine ambaye ni mmiliki wa ligi ya Arsenal pia alishawahi kuwa kwenye kamiti tofauti za UEFA.
Unajua kuna changamoto moja tu. Watu wanashawishika na yanayozungumzwa mitandaoni. Nilikuwa na wewe hapo wiki iliyopita, nafikiri mpaka ukaja ukasoma faida ya uwekezaji ambao unatakiwa kufanyika na hasara zake. Nikasema watu hawapimi mzani kwenye maeneo mawili. Watu wanaunga tu safari, kwa sababu Evans au mimi nimepost kwenye Instagram nikaandika anachokifanya rais wa FIFA sio sawa, basi majority kwa sababu inaniamini imesoma tu ile andiko na niona wana support pasipo kuhoji.
Au majority kishasema ba. Yeah.
Lazima uhoji. Unanielewa?
Ndio.
Mfano huo uwekezaji ambao unatakiwa kufanyika, nilikwambia hapa ushai kufanyika. Unanielewa?
Ndio.
Na tukauzungumzia ulifanyika miaka gani, lakini vile vile huo uwekezaji una tija, una faida nyingi kuliko hasara. Jambo lolote ambalo lina faida nyingi kuliko hasara linawezekana kufanyika, na watu wanazungumzia kuhusu ku-influence maamuzi. Of course, lakini FIFA anauza majority ama minority. Yani wanauza share nyingi, yes, wanauza share nyingi au hisa nyingi au chache.
Minority.
Kama mtu ambaye anauza hisa chache hawezi kuwa na nguvu tofauti na wale wanaomiliki hisa nyingi, exceptional kwa Simba Sports tu.
Chache.
Ndio sehemu ambayo mtu mwenye hisa chache ana nguvu kuliko mwenye hisa nyingi.
sio Simba. Yaani Kiafrika Afrika, Kiafrika Afrika popote mtu ukiweka pesa zako, nisikize.
Sehemu gani nyingine? Wewe nitajie. Wewe nitajie.
No, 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 listen, listen, listen. Kiafrika Afrika tunafahamu soka letu. Yaani tusipepese. Kiafrika Afrika popote pale.
Tusiongee kwa nadharia. Mimi nataka niambie kwenye kampuni ambayo sasa hivi mimi sitamuelewa.
No, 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 no. Nisikilize kitu kimoja, nisikilize kitu kimoja. Popote pale. Yeah,
Ataje kwa sababu kama umwambie ataje, ataje
Mimi nitajie kampuni ambayo
subiri kwanza, nataka nimuelekeze kitu kimoja, kitu kimoja tu.
sawa.
Kiafrika Afrika, okay, yeah, tunafahamu structure yetu ya mifumo ya uwekezaji.
sio kote.
Subiri basi.
Karibu, karibu.
Hata George siku moja alishia kusema hapa, siku tukaondoa hawa, tunasema kwamba hawa wawekezaji and all that, inawezekana hivi vilabu vikashindwa kujiendesha. Ndio maana nikasemaje, popote pale mtu anapoweka fedha yake, popote pale mtu anapoweka fedha yake, lazima awe na sauti. Uwezo ukawa unaweka fedha nyingi, una inject pesa nyingi, alafu usiwe na sauti.
Sasa
Inawezekana, wait, inawezekana tusiweze, nachukua mfano GSM pale Dar es Salaam Young Africans, okay, yeah? Inawezekana tukawa tunaona kwamba things ziko very calm kwa sababu maybe engineer alitoka upande huu akaja upande huu, kwa ameweza kuwa unite watu wote kwa pamoja, wanachama wameweza kusimama kwenye mstari, something which is very good. Upande wa huku inawezekana kwamba mambo hayajakaa vizuri kwa sababu bado hawajaweza kumaliza kwanza mchakato wote.
Okay, so hoja yako ni kwamba, ingawaje tunatakiwa tusitoke nje ya topic. Hoja yako ni kwamba kile ambacho FIFA walikuwa wanataka kukifanya kuuza baadhi ya shares kwa makampuni binafsi ambazo sasa ndo tunasema wanauza minority alafu nyingine wanakuwa wamebaki wao. Unadhani ni wangeendeshwa FIFA, yani wasingekuwa na huo uhuru binafsi.
Mimi binafsi na believe hivyo kwa sababu anza kuangalia tu mashindano, Club World Championship imeenda kutestiwa kule, yeah, Sheikh, baada ya hapo World Cup imeenda kule.
Okay.
Things, unajua ule mchakato wa kwanza leo kwanza jana ni mchakato wa muda mrefu. Na watu kama ulivyosema wame test waters, tuanze kuona inakuwaje. Tulete mashindano, okay, wanaongea. Tulete World Cup, okay, wanaongea. Okay, hisa tuweze kuona unafanyaje.
Okay. So George, tunataka kumalizia hapo.
Kwa hiyo Kiafrika Afrika ni ngumu mtu kuweka fedha afa asizungumze. Yaani anyamaze, ni ngumu sana.
Mi siungani na hilo, na hata nikiacha kupumua pia sitakuja kuungana na hilo jambo kwa sababu kuna kitu kimoja.
I say.
Kuna kitu kimoja.
Ndio.
Alafu pia sio kweli kwamba timu, ndio hichi ninachokitaja kwamba sio kweli, yani sio kweli kwamba club haziwezi kujiendesha bila wawekezaji.
Hicho kitu kimoja kitaje kwanza.
Madrid ni fan ownership. Madrid hawana investor.
Naomba tusitoke nje ya topic lakini.
Nimekuwa natolea tu mfano Afrika, sawa? Sio kwamba wewe ukipewa hisa za 15% unaweza ukaendesha vipi ama ukawadhibiti vipi group ambalo linamiliki ama watu ambao wanamiliki hisa zaidi ya 70%. Hata hapa hapa Afrika ni kwamba Waafrika asilimia kubwa ya watu wana struggle kwa sababu ya katiba zinazowaongoza. Mtu hawezi kuwa tuna nguvu hivi kwa sababu ya pesa peke yake. Kuna katiba ambayo pia inampa nguvu. Na ndio maana nikakwambia kwenye hili jambo la FIFA, watu ambao tulikuwa tunalihoji kwa sababu tunakutana na maandiko au tunalihoji kwa kupima faida na hasara. Kwa sababu yule mzee akusema kwamba atauza, yeye alikuwa wazo lake binafsi kwamba amekuja nalo moja kwa moja. Ndio maana alipeleka kwenye FIFA Excom, walijadili. Kuna watu wa biashara, watu wa uchumi wako mule. Waliangalie, je, lina uzito kiasi gani? Alafu FIFA ni nani profit organization, ni kweli, lakini mwisho wa siku kuna programs zinafanyika. Mfano Afrika kuna FIFA Forward program inafanyika.
Mimi nachoelewa George kwa maelezo yako yote ni kwamba wewe uko sawa sawa, yaani uko pamoja na Infantino.
Mimi nipo naye pamoja kwa sababu ni sisi ambao tunasema mpira unahitaji pesa.
Ndio.
FIFA ndo ana fund project nyingi kwenye maeneo tofauti tofauti. Hizo fedha wenyewe wanajua namna ambavyo wanazigenerate. Lakini ukipata investors akija kuweka fedha zaidi, kama TFF walikuwa wanapokea milioni 200, hii amount itapanda mpaka kwenye milioni 500.
Okay, sawa sawa.
Kwenye issue ya decisions, siamini mtu anayemiliki hisa chache atakuwa na nguvu ya kuinfluence watu wanaomiliki hisa nyingi.
Hivi Okay,
Naomba nitoe idea kidogo, kidogo tu, nataka nitoe idea kidogo tu.
idea ya nini?
Nataka niongezee hapo.
Karibu.
Amezungumzia swala la katiba, right? Watu wengi ambao, okay, amezungumzia kwamba katiba inampa nguvu mtu ambaye upande wa wanachama ndo anapewa nguvu. Alijaribu kugusia kidogo tu, nataka nitoe ideas. Wanakosa nguvu kwa nisikilize basi, nisikilize.
Katiba inaleta usawa, haitoi nguvu. Sasa umezungumza kitu ambacho sijazungumza.
Naomba
Katiba inaleta usawa.
Unajua hii mada nitaikata kwa sababu nyie kuna muda hamtaki kusikilizana, okay?
Sasa anazungumza kitu ambacho sijazungumza.
So ndio hapo nasema kusikilizana. Inawezekana hoja kusikiliza wewe na huyu wewe hutaki kumsikiliza wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku ninyi wote ninaweza nikawakatia hiyo kamba. Kwa hiyo kweni makini, ehe.
move on to the next topic, achana nayo.
Wasema tu mimi nimekupa nafasi.
Okay, fine.
Dakika moja tu.
Okay. Dakika moja.
Yes.
Mkutano uliopita, okay, annual general meeting, wanachama walichangia shilingi ngapi?
Ndio.
Wanachama kama wanachama walichangia almost bilioni 1 mwaka mzima. Faida ya club ambayo walipata milioni 15. Bajeti ya mwaka projected ya mwaka unaofuata ni milioni 36.
Ndio.
Sasa naomba nikuulize, hawa wanachama, okay, upande huu wanachama ambao wamejiandikisha kama wanachama wamechangia bilioni 1, club inajiendesha vipi? Ina maana kwamba through wadhamini, through what makombe ndio pesa imekuwa injected. Imekuja faida milioni 15, wanachama bilioni 16. Club bajeti yake milioni 36. Pesa inatoka wapi? Inatoka upande wa pili. Ndio maana nikasemaje, hiyo tu kwa nani, kwa elimu tu ya kawaida. Yaani kwa overview ya kawaida.
Ambapo sio kweli.
Haiwezekani mtu kaweka fedha afu ukose sauti. Kiafrika Afrika.
Sawa, sawa.
Sawa, mfano mimi naomba nimuulize swali.
Mimi okay. George, mtaulizana kwa sababu mimi nataka nikuulize swali tutoke kabisa kwenye hii mada tuende kwenye sehemu nyingine.
Tunamaliza ile niruhusu nimuulize swali.
Wakati mimi amesema ni idea. So idea
Alikuwa anaitolea mfano klabu gani?
Yanga kwenye annual general meeting ambayo imefanyika Superdome Masaki.
Na hiyo ndio projection ya vilabu vyote vingine.
Yanga, si ndio? Sasa na mimi nataka nimpe tu mfano mdogo, labda yeye aamke.
Sasa mfano wangu nakupa sekunde 20.
Sawa. Kwa hapa nyumbani ndio itakuwa rahisi zaidi.
Amke.
Investor wa Simba aliahidi kutoa bilioni 6. Budget ya club, nisikilize useme yeye. Kwa sababu hata huko nakutolea mfano mimi najua mambo mengi yanayoendelea na hayana ukweli.
Sasa hapo kweli. Sawa, sawa.
Sawa.
Sekunde zako zinaisha mzee wangu.
Bilioni 6 wanaahidi kutoa, au kuna investor ameahidi kutoa bilioni 10. Budget ya club ni bilioni 30.
Nani ambaye aliahidi kutoa hizo fedha?
Sawa. Hizo bilioni 6 ziliahidiwa na investor.
Ambaye ni nani?
Si upande wa Simba, investor Simba si wana investor mmoja tu.
Ambaye ni nani? Sasa umtaje. Ambaye ni nani?
Asanteni sana George.
Tuendelee na vitu vingine.
Kwa mfano CAF ikisema inamuunga mkono Infantino, ambaye amezungumza pale ni mwakilishi wa CAF ambaye tunamfahamu kabisa ni rais wa shirikisho.
Yeah.
Je, kama vyama binafsi vya mpira wa miguu ikiwemo TFF, FUFA Uganda, sijui FKF Kenya na sehemu nyinginezo Afrika, kuna baadhi ya vyama ambavyo vimuungi mkono Infantino, lakini tayari klabu msemaji wa shirikisho ambaye tunamtaja kama rais, inakuwaje hapo kati kuna vyama unakuta kwa ndani tunasema sisi hatumuungi mkono Infantino?
Siasa ya mpira ni kitu ambacho kipo tofauti kidogo. Motsepe wakati anazungumza vile, wala hakuwa amechanganyikiwa. Alikuwa yupo sawa kabisa kiakili. Na alichokuwa anakisema alikuwa anawakilisha watu wengine ambao hata ukiwafuata sasa hivi, wewe ukiongea nao sasa hivi, jibu itakuwa ni lile lile. Ukitaka kujua jibu ni lile lile. Shirikisho gani lilitoa taarifa ya kukinzana na yale yanayoendelea FIFA?
Shirikisho gani?
Labda FUFA, TFF.
Yaani za mataifa za binafsi, vyama vya mpira vya mataifa binafsi.
Binafsi kwamba bwana sisi wenyewe hatuungi mkono kile kinachotakiwa kufanyika.
Hamna hata kimoja.
Lakini majority ulikuwa ukisikiliza wanavyohojiwa, hata wa kwetu, mazungumzo yake tunaonyesha tuna support kile ambacho kinafanyika. Na ndio maana nikakwambia tuwe ni watu wa kuhoji. Ukishakuwa mtu wa kuhoji utagundua faida na hasara kwenye jambo linaloenda kufanyika. Mimi mfano nitakwambia katika mashirikisho yote, ukienda Cameroon, Eto'o hawezi kuungana na kile kitu
Hicho ambacho amekifanya rais wa shirikisho la Afrika.
ambacho anataka kwenda kukifanya rais wa FIFA na hichi ambacho amekizungumza Rais Motsepe. Eto'o hawezi kukubaliana na hilo jambo. Unanielewa? Lakini Eto'o ni mmoja kati ya watu 54 ambao ni marais wa mashirikisho. Kwa bado Afrika itaendelea kuwa na nguvu hiyo. Na kingine Infantino ambacho alifanikiwa ni kuwekeza muda. Sio kwamba amewekeza fedha nyingi sana Afrika. Aliwekeza muda mwingi Afrika. Yaani Afrika tulikuwa tunapata platform za vikao.
Okay.
Yaani ukisikiza mafanikio ambayo tunafurahia, vikao vingi vilifanyika hapa, kuongezewa idadi kwenye World Cup ambapo ni jambo la kikanuni tu kwamba sisi tunaongezewa, kwani wakina nani hawajaongezewa timu kwenye ushiriki wa michuano ya World Cup? Sina kwingine timu zimeongezeka.
Jamani, okay. Nimekuelewa vizuri sana George, na tutoke hapo sasa Afrika. Evans anachokizungumza Mikel Arteta kuelekea msimu ujao ni kwamba anataka kuiona Arsenal ina dominate kila mashindano, na ukitawala kila mashindano moja kwa moja unaenda una zaidi ya 80% kwenda kuchukua ubingwa karibia kila shindano, kwa sababu si unalitawala bwana. Kuna mashindano makubwa msimu ujao mawili, kwa maana kwamba Premier League na UEFA Champions League, lakini kuna mashindano tofauti ikiwemo Carabao FA na hili ambalo linafuata hapa siku sio nyingi la Ngao ya Jamii. Arteta hataki utani, akamilisha usajili wa Bruno Guimaraes hivi majuzi. Anachokisema Arteta kina uhalisia kulingana na jinsi ambavyo msimu uliopita ulivyokwenda, wapinzani waliopo kwenye Premier League, wapinzani ambao utakutana nao kwenye UEFA Champions League na mashindano mengine.
Inawezekana kuna uhalisia kwa kiasi fulani, sio moja kwa moja, kwa sababu naamini hata msimu uliopita alikuwa na hiyo nafasi ya kufanya hivyo, lakini vitu vilikuwa haviendi vile ambavyo yeye anataka. Mechi anafungwa na Southampton ilikuwa ni mechi ya FA. Finali alifungwa Carabao dhidi ya Manchester City, alifungwa finali ya Champions League. Hii inatoa tafsiri kwamba huyu mtu alikuwa anaweza kudominate kwenye hayo mashindano, kwa sababu Premier League amekuwa bingwa.
Yes.
Ukiangalia ametolewa na Southampton, ilikuwa ni hatua ya robo finali if I'm not mistaken, nusu finali. Ametolewa kwenye hatua hiyo. Amekuja kufungwa finali mbili na amekuwa bingwa. It means huyu mtu alidominate hayo mashindano. Lakini ambacho mimi natamani kuona kinaweza kufanyika ni yeye kwenda kuona namna gani anaweza kushinda hizo titles. Sio kwenda kudominate tena, kwa sababu uwezo wa kudominate anao. Yaani hiyo timu anayo. Uwezo wa kushinda ndio inaweza ikawa ni changamoto nyingine. Kwa hiyo namna gani ya kushinda ndio yeye sasa akae atengeneze game plan yake. Nitakuwa nashindaje mechi zangu mpaka kuhakikisha naenda kuutoa ubingwa, kwa sababu Premier League ina michezo 38. Tunazungumza Champions League kwenye hatua ya mwanzo hii, kwenye hii group phase una almost karibu michezo 7 mpaka michezo 8.
Hatujui yes, league phase.
League phase ile inaitwa. League.
Hatujui huko mbele utaenda kucheza nini kitakuja kutokea. Kwenye FA na Carabao kumekuwa kuna surprise. Ushango umekutana na Luton Town kakuweka nje. Wewe ukiwa unaamini ni mechi ambayo iko upande wako, mistake moja watu wanakufunga wamemaliza mchezo. Kwa hiyo huko kwenye FA na Carabao sijui wataishia wapi, kwa sababu hakuna idadi kamili ya michezo unaweza kucheza, kwa sababu hujui utaishia wapi. Lakini kwa picha kubwa unaona ni mtu ambaye anaweza kucheza finali kama timu yake itakuwa iko timamu, wachezaji kiakili, kimwili, kutakuwa hakuna majeraha. Anaweza kucheza finali ya FA, anaweza kucheza finali ya Carabao, anaweza kuwa bingwa wa Premier League, kwa sababu timu nyingi zinajitengeneza, yeye ameboresha kwenye mapungufu aliyokuwa nayo kwenye msimu uliopita. Ukiwaza City hali waliokuwa nayo na mabadiliko ya kocha. Naenda kwa Liverpool na mabadiliko ya kocha, kuna baadhi ya sehemu hazikuwa sawa sawa, kuna baadhi ya wachezaji wameondoka ambao ndio walikuwa ni key point ya timu yao. Kwa hiyo ukiangalia Chelsea kuna hiyo hali ya kupanda na kushuka, wana mwalimu mpya pia kwenye timu kwa wakati huu. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwa watu wengine viko tofauti, lakini yeye kwake sehemu kubwa ya timu iko vile vile.
Yes.
Tunazungumza ameondoka Leandro Trossard tu, lakini ameongezeka Bruno G. Kwa hiyo unaona yeye kidogo ana faida kuliko watu wengine. Issue ni unawezaje kutumia hiyo hasara ya watu wengine kwako kuwa faida kubwa kwenda kuwin hivyo vitu. Wasiwasi wangu kwenye Champions League.
Wasiwasi tena. Imefika finali msimu uliopita.
Yes, kwa sababu yani unajua kwa nini nasema wasiwasi? Itazame PSG. Bado wako sokoni wanaendelea kutafuta watu na squad waliokuwa nayo.
Si kama nyie.
Yani hii najaribu kuangalia kwenye ukubwa wa mtu mmoja mmoja, quality ambayo iko PSG, lakini bado wanaamini haitoshi.
Kuna baadhi ya wachezaji wanawauza PSG. Mtu kama Bradley Barcola ni anatajwa huko sokoni bado, Ibrahim Mbaye pia naye yuko sokoni.
Bado ni watu ambao sio ulikuwa ukikaa hivi unasema hii ndo PSG.
Lee Kang In pia wameuza.
Yaani tungekuwa tunazungumza hapa, unaondoa Ousmane Dembele, unaondoa sijui Desire, unaondoa una mtu kama Goncalo Ramos ameondoka na sio story, kwa sababu hata game time yake ilikuwa ni ndogo. Lakini leo Arsenal iseme inamuondoa Bukayo Saka, tunaanza kuangalia na usoni.
Lakini Evans, kuna utofauti kidogo hata katika namna ya vilabu vinavyoendeshwa.
Yeah.
Watu wawili tofauti. PSG si klabu ya wanachama eh? PSG ni klabu ya wanachama. Kwa sababu mwenyekiti wa klabu si nani, Nasser Al-Khelaifi.
Al-Khelaifi.
Unafikiri hata uendeshaji wao ni tofauti kidogo.
Inawezekana uendeshaji wa club ni tofauti. Mimi nazungumzia kwenye eneo ambalo sasa hapa alihusishi uendeshaji. Au wachezaji wako ndio wanatakiwa kufanya hiyo kazi. Kwa sababu mwisho wa siku au wanaendesha timu watafanya shughuli zingine zote za kiutawala, lakini kiwanjani kama huna wachezaji wazuri haiwezi kukusaidia.
Ambapo Arsenal sio kwamba haina wachezaji wazuri kwenye kikosi chao.
Ndio maana nakwambia ukiangalia Arsenal na PSG, ukiangalia kilichotokea kwenye msimu uliopita na msimu wa nyuma, PSG imedominate mashindano ya Ulaya, sio kwa bahati mbaya, lakini bado angalia wanaenda kuongeza tena watu kwenye timu yao.
Ndio.
Ni kwamba
Kwani Evans una okay. Labda nikwambie Arsenal najua eti nikwambie wakati unajua kabisa ni timu yako. Bruno G ameongezeka kwenye timu. Christos Tzolis ameongezeka kwenye timu. Kuna tetesi ambazo ndio zilimfanya, kuna tetesi zilikuwa zinamhusisha Vinicius Junior.
PSG ni kampuni, yani kuna watu ambao wanaimiliki hiyo kama kampuni.
Okay, asante sana. Unaona? Vini alikuwa anahusishwa na Arsenal na walikuwa kwa serious. Sasa hivi kuna Kenan Yildiz anahusishwa pia na Arsenal, Evans. Kwa hiyo unavyotaka kusema kwamba Arsenal nao wako sokoni, wanahitaji baadhi ya watu. Kwa nini usikione hicho?
Mi unajua Richi, na ndo maana nimesema
Au unahisi kwa sababu PSG wamefanya offloading za baadhi ya wachezaji na wanaingiza baadhi ya wachezaji.
na ndo maana Richi nimesema kwenye Champions League wasiwasi wangu huko kwa hawa watu ambao ndo naona kama washindani. Hapa nawazungumza PSG na balaa walilofanya sokoni na timu waliokuwa nayo, mwalimu aliyekuwa naye. Ukienda kwa Bayern, performance ambayo umekuwa nayo msimu uliopita, hii inatoa tafsiri kwamba hawa watu wakirudi wanaweza kurudi wako kwenye njia nyingine. Kwa hiyo
Ambao ni timu ambayo imesajili wachezaji wawili tu kwenye dirisha hili.
ndo nazungumza kwenye ile squad waliokuwa nayo, balaa walilokuwa nalo msimu uliopita. Hawa ndo watu ambao nawaona wanaweza wakaleta changamoto kwa Arsenal kwenye msimu unaokuja kwenye Champions League Yaani hawa watu wawili ndio inaweza ikawa ni changamoto kwa Arsenal.
Kuliko PSG. Okay. Ambapo is not a big deal kwa Arsenal kwa sababu kama yani
Inaweza isiwe big deal, lakini inaweza ikawa ndo kikwazo cha wewe vitu vyako kuwa rahisi zaidi.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.